Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kuna kudukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni gharama za umeme zapitiwa, timu yaundwa bei kuunganisha umeme vijijini, EWURA yapewa jukumu mkataba mradi wa LNG mbioni kusainiwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika wafanyabiashara ghorofa Kariakoo wadai fidia bilioni 40. Habari katika ukurasa wa 20. Majaliwa habari ikuze uchumi, ahimiza fursa teknolojia, sema uhuru wa habari utalindwa. Profesa Kabudi ataka akili mnemba isilemaze waandishi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Dr. Mwinyi, tumejipanga fedha za miradi. Habari katika ukurasa wa 18. Samia ateua wenye viti wa bodi taasisi 4. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika TAKUKURU yaonya kuchafuana rushwa uchaguzi mkuu 2025. Habari katika ukurasa wa 4. Mvua ya haribu barabara da. Habari katika ukurasa wa 3. Marekani yaipa Tanzania bilioni 2.6 kukabili Mpox. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kamata nakala yako, some kwa undani zaidi. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inamwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Chamwino jijini Dodoma hapo jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbu hatari sugu wa dawa aingia nchini, wataalamu waonya madhara yanayokuja, wataja mbinu za kujikinga. Hii ndiyo mbinu alivyoingia na alivyobainika. Mvua za tajwa, serikali yatangaza mikakati ya kumdhibiti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pwani Molecular Form ni jina la muda alilopewa mbu huyo ambaye aligundulika katika pwani ya Kenya na Tanzania, mwenye uwezo mkubwa wa kustahimili dawa za kuua wadudu, mwenye mbinu za kujificha na sumu yenye madhara kwa binadamu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rosaline, mkurugenzi mtendaji mpya MCL. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kilio cha wabunge kuhusu umeme Biteko atoa kauli. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wahalifu wa mtandao walivyokwapua bilioni 5.3. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mvua yafichua udhaifu wa miundombinu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dar es Salaam mikoani, barabara hazipitiki, kazini na hata shuleni hakuendeki. Huu ndio uhalisia wa hali ilivyo katika baadhi ya maeneo nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Marekani yaongeza nguvu vita dhidi ya Mpox, yasema msaada huo unaonesha dhamira ya dhati ya serikali ya Marekani kushirikiana na Tanzania katika kulinda afya ya wananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TAKUKURU ya wandoa wahariri kuhusu rushwa uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 4. Biashara ya mtandaoni yaingiza serikalini mabilioni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Wazabuni nyanda za juu kusini wanolewa matumizi ya moduli, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Wasira ushirika sera ya msingi ya CCM, habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa wanahabari tumieni akili mnemba kama nyenzo, habari katika ukurasa wa 2. Palestina yaishutumu Israel kutaka kukiangamiza kizazi chao, habari katika ukurasa wa 19. Benki ya Ushirika Tanzania kuleta mapinduzi sekta ya kilimo nchini, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, wafanyabiashara Kariakoo wadai fidia bilioni 40 ni 50 waliobomokewa na jengo na kupoteza biashara na mali zao, inatokana na uzembe wa ujenzi wa chini kwa chini uliosababisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Nukuu inasema inadaiwa kuwa walalamikaji waliwekeza na kuendesha biashara mbalimbali zikiwamo maduka ya rejareja, waomba mahakama itoe hukumu na amri dhidi ya walalamikiwa. Gazeti hili limeandika siku ya uhuru wa habari, PM serikali yaandaa sera ya akili mnemba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TMA yahadharisha mvua kuendelea hadi Jumamosi, habari katika ukurasa wa 3. Watoto wana mitihani ya mwisho wa mwezi, lakini nimelazimika kuwabakisha nyumbani kwa sababu jana juzi niliamua kuwafuata wakati na kwenda kuwachukua. Mvua ilikuwa imekatika na sikukuta maji, lakini wakati narudi maji yalijaa hadi yalikuwa yanafikia kwenye magoti. Diana Moses, mkazi wa Masuliza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tahadhari, uaminifu utalinda benki ya ushirika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika saratani mlango wa kizazi, tishio kubwa Tanzania, habari katika ukurasa wa 5. Zanzibar kuanzisha soko la mitaji kuchochea biashara, habari katika ukurasa wa 5. Msajili wa vyama vya siasa AG kuburuzwa kortini, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ndilo gazeti Raia Mwema mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vingunge wa bunge hawa hapa wadumu bungeni kwa miaka 20, 2025 wamo tena. Waziri Mkuu Majaliwa Job Ndugai waibua mjadala, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Job Ndugai, Pindi Chana, Jenista pamoja na Zungu, bila kumsahau Lukuvi. Ubunge ni vita, RC anadaiwa kumpiga shoti mbunge Vita Kawawa. Kinondoni, Ukonga, Serengeti, sarakasi tupu, TAKUKURU waitwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makonda auza ubunge wa Gambo, siri ya gombaradhi bungeni afichuka, atajwa kuwa kinara wa migogoro na wenzake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Papa Francis alama ya ubinadamu shehe, habari katika ukurasa wa 12. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Raia Mwema ni pamoja na msajili hazina anika vipaumbele, habari katika ukurasa wa 4. Samia kufungua mkutano wa forodha leo, habari katika ukurasa wa 16. Simba Sports Club yajiapiza kwa Berkane, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Kamata nakala yako some kwa ndani zaidi. Gazeti ya Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi, fedha za SUKUK kuelekeza utekelezaji miradi ya habari katika ukurasa wa 2. RC awahakikishia usalama wageni mkutano wa forodha, habari katika ukurasa wa 2. ZATUC ya Bashiri Neema Mei Mosi, habari katika ukurasa wa 3. Tutazoa ushindi majimbo yote Pemba Dimwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Amnesty International yashutumu mauaji ya halaiki Gaza, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. China isaidie miradi itakayowezesha Afrika kujitegemea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Kamata nakala yako some kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wadau wataja mafanikio uanzishaji benki ya ushirika, wampongeza Rais Samia kwa mstari wa mbele kufufua sekta zilizosahaulika, wasema kuanzishwa benki hiyo kunaleta mazingira mazuri kwa sababu itashirikisha watu wengi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Ridhiwan aufagilia mfumo wa NSSF kwa huduma bora, habari katika ukurasa wa 6. Bilioni 192.7 za kusanywa kupitia biashara mtandao, habari katika ukurasa wa 5.
Majaliwa awapa mbinu wanahabari kutumia AI, habari katika ukurasa wa pili. Mrithi wa Papa Francisco Mei 7, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika makardinali wa kanisa Katoliki wanatarajiwa kuanza mkutano maalum wa kumchagua Papa. Diesel petroli kuendelea kuchangia mfuko wa maji, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Bunge limeelezwa kuwa chanzo cha uhakika cha fedha kwa mfuko wa taifa wa maji kwa sasa ni tozo ya shilingi 59 inayotokana na mauzo ya mafuta ya diesel na petroli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Rais Dr. Samia ateua viongozi wanne, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika soko la mitaji mbioni kuanzishwa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Maelezo ya Waziri Ndejembi maeneo ya Oyster Bay Masaki, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Kamata nakala yako some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni akili mnemba kundi wa sheria. Majaliwa atangaza mkakati utungwaji wa sheria itakayozingatia maadili, sheria na kanuni kwenye sekta ya habari nchini. Aeleza uhuru wa habari unavyopaswa kulindwa kwa vitendo, habari katika ukurasa wa 4. Wastaafu kulipwa mafao ndani ya siku 7, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kudhibiti biashara za ujanja mtandaoni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Makala anayeshinda kwa haki atangazwe ni kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yazindua umebima ya kidigitali, mifumo yake NIC sasa kusomana, habari imeandikwa kwenye kurasa za 8 za gazeti hili. Watendaji maboresho daftari la kudumu awamu ya pili watakiwa kuzingatia sheria, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele, mastaa bara kubeti, mazito yaibuka, wadau wa soka wafunguka, mtihani wa rushwa kwa mamlaka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 wa gazeti hili. 7 kufumua kikosi Yanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Simba Sports Club yajiandaa kwa penati, habari katika ukurasa wa 2. Kuna nini Azam, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika maoni ya mhariri, tuache ushabiki sakata na wachezaji kubeti. Gazeti hili imeandika Champions League leo ni Barcelona dhidi ya Inter ni saa 4 kamili usiku. Europa kesho Bilbao dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala yako some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nilo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Simba yaingiza wanne kikosi bora shirikisho, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nyota fursa Tanzania wautaka ubingwa. Azam msimu wa 2024 2025 ni mbaya kwetu. ISFF kumpa tuzo Rais Samia, habari katika ukurasa 21. Serikali yampa maagizo mkandarasi uwanja wa Mkapa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kamata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na gazeti ya Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.